Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha siku hii ya leo kuhudhuria katika jambo hili kubwa na tukufu la kuweza kumtangaza Mtume Muhammad kwa njia nyingine. Leo ilikuwa ni siku yetu maalum kwa ajili ya shughuli za kijamii, na tuliazimia kwamba tufanye shughuli za usafi kwenye makaburi, mahospitali, hospitali zote. Kwa ujumla mkoa wa Dar es Salaam leo tumefanya shughuli hizo zote katika kila hospitali na katika hospitali za kila wilaya, katika wilaya zote 5, na imekwenda chini pia mpaka kwenye sehemu za kata. Umeshiriki kufanya shughuli hizi za kihuduma za kijamii, ikiwa ni pamoja na kwenda kusafisha makaburini, masokoni na hospitali. Na hapa tuko hospitali ya Mwananyamala ambapo ndipo tulipokuja kufanya shughuli hii ya kijamii kwa ajili ya kusafisha hospitali, na alhamdulillah utawala umetupokea, umetuonyesha pa kufanyia kazi, na watu wamejitokeza kuonyesha kwamba jambo hili ni jambo lao na wao ni watu wa kumtangaza Mtume Muhammad. Na hivi ndivyo Mtume Muhammad alivyokuwa, ni mtu alikuwa na nafuu kwa jamii, ni mtu mwenye maslahi kwa jamii, hakuwa mzigo katika jamii. Kwa maana hiyo alitegemewa na jamii yote kuweza kuwapa msaada, na yeye aliweza kutoa msaada, si kwa kulazimika kwa una kitu tu. Msaada unawezekana hata nguvu, fikra, busara, kama tulivyofanya sisi. Tunashukuru uongozi wa hospitali umeweza kutupa nafasi hii, kutukubalia na umeweza kushirikiana na sisi. Tunashukuru wale wote ambao tulishirikiana nao, walioacha shughuli zao, na hasa kina mama na jumuiya yetu ya vijana na mashehe wangu wote wa kata, ni washukuru sana kwa jambo hili kubwa na kwa ukarimu walioonyesha, na hasa kwa mwitikio mzuri. Hongereni sana sana, Mungu alipe kila la kheri. Niwashukuru pia watu wa habari ambao wamejitahidi sana kutuonyesha katika kila hatua, nao pia nawashukuru sana, siwasahau. Mungu awalipe kila la kheri. Kwa haya machache nirudie tena kuwashukuru wale wote ambao watazamaji wetu na hasa washiriki katika jambo hili. Nitoe wito kwa jamii ya Kiislamu hasa katika wilaya ya Kinondoni kwamba muda umefika sasa wa kujitokeza na sisi kuonyesha kwamba nasi tumeshikamana. Tuache ile tabia ya kupuuzia mambo. Haya ni majambo yetu. Uislamu si kuswali tu na kadhalika, bali Uislamu na mambo mengi na nyanja nyingi. Pia nitoe wito kwa watu wote wa wilaya ya Kinondoni, Waislamu wote na kila ambaye si Muislamu, tualike rasmi.